E bwana, mara baada ya kukosa ubingwa kwa mara nne mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuchukua hatua, na hii ni mara baada ya kile ambacho tumekishuhudia kwenye misimu minne ambapo tumeona watani zao Yanga wakifanikiwa kuchukua ubingwa mara nne mfululizo, lakini wakikubali kuwa wateja kwa kufungwa mara tano, moja kati ya rekodi ambayo haijawahi kutokea kabisa. Sasa jambo hilo bwana limeibua uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeona bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya washauri wamekutana kujadiliana mambo kadhaa ndani ya klabu hiyo, lakini kubwa zaidi pia ikiwa ni swala zima la usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram, tumeona wameachia picha zikionyesha bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na bodi ya washauri wakiwa wamekutana, na kwenye caption wameandika bodi ya wakurugenzi ya Simba imekutana na bodi ya washauri ya Simba ili kujadili mambo mbalimbali ya klabu ikiwemo tathmini ya msimu uliopita na mipango ya msimu ujao ikiwemo swala zima la usajili. Ndicho ambacho wamekiandika. Sasa mara baada ya bodi hiyo kukutana na bodi ya washauri, tunafahamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni Mohamed Dewji Mo ambaye amekutana na bodi ya washauri. Sasa wakati Wekundu wa Msimbazi Simba wakikutana kujadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yao, lakini pia swala zima ikiwa ni usajili, bwana, tumeona tetesi ambazo zimeendelea kuwepo juu ya baadhi ya wachezaji ambao huenda msimu ujao wasiwe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona baadhi ya wachezaji wameanza kuondoka wenyewe. Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari yeye ameshakwisha kuaga na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao. Kuna wachezaji wengine ambao wameendelea kuzungumzwa, lakini ni kupitisha kwenye baadhi ya tetesi ambazo zinawahusu baadhi ya mastaa wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatajwa huenda msimu ujao wasiwe sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia pamoja na sababu ambazo zinawafanya kutokuwa sehemu ya kikosi hicho. Bwana, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Mzamiru Yassin, moja kati ya viungo wa kabaji ambao wamekaa kwa muda mrefu sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini majeraha unaweza ukasema ni moja kati ya sababu ambayo inamuondoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ukiachana majeraha bwana, usajili wa kina Agustino Okejepha, lakini pia usajili wa Kagoma ni moja kati ya sajili ambazo zimemnyima kabisa nafasi Mzamiru Yassin kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeona mara kadhaa akiwa nje, lakini mwisho wa siku pia akiwa anaachwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pindi ambapo kinashiriki michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sababu kubwa ya Mzamiru Yassin kuweza kutajwa kuachwa ni sababu hizo, majeraha, lakini pia uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuonyesha ubora wao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kunyima kabisa nafasi kwa Mzamiru Yassin. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa huenda akaondoka ni pamoja na Edwin Balua. Tuliona ni usajili ambao ulifanyika kwenye dirisha dogo kutoka ndani ya klabu ya Tanzania Prisons, lakini bado hajafua dafu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata namba ya uhakika. Tumeona mara kadhaa akiwa anaingia kipindi cha pili dakika za mwishoni, lakini bado hakuweza kabisa kumshawishi Fadlu Davids kuendelea kumpanga ndani ya kikosi chake. Kwa hiyo Edwin Balua ni mmoja kati ya wachezaji ambao huenda msimu ujao tusimuone ndani ya kikosi hicho. Hussein Kazi, mmoja kati ya mabeki ambao bado umri unaruhusu, lakini nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni finyu sana. Tunafahamu kwamba moja kati ya mchezo ambao pengine ulimtoa mchezoni ni ule mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga ambapo aliweza kujifunga Hussein Kazi. Kwa hiyo kutokupata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona mara kadhaa Fadlu Davids akimtumia Kalabu Chamu pamoja na raia kutoka Kamerun, au si mwingine ni Che Malone, ambapo tumeona wao ndio wameendelea kupata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kufanya kabisa Hussein Kazi kutokupata namba ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni Hussein Abel, goalkeeper ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya KMC. Tumeona nafasi kubwa sana akiendelea kuaminiwa Musa Pimpin Kamara, lakini pia na Ali Salim. Lakini Kuondoka kwa Hussein Abel ama kuhusishwa kuondoka kwa Hussein Abel ni pamoja pia na tetesi ambazo zipo mpaka sasa kuhusiana na Issa Fofana, goalkeeper wa klabu ya Al Hilal kutoka Sudan. Ni moja kati ya magolikipa ambao wanahusishwa kutua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Hussein Abel pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wasiwe sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Omari Omari, moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Mashujaa, na matumaini makubwa kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ni kumuona Omari Omari kwa sababu ya kile ambacho alikuwa kikifanya ndani ya klabu ya Mashujaa, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza ukasema ndio ambao wamekosa nafasi kubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama wamecheza michezo basi ni ile michezo ya kirafiki, lakini ile michezo ya ushindani Omari Omari amekuwa akianzia benchi na amekuwa hana nafasi kabisa kwa kocha Fadlu. Kwa hiyo anahusishwa pia kuondoka na pengine huenda akawa ndio mchezaji ambaye anapewa nafasi kubwa sana kuweza kutokuwepo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana Leonel Ateba Mbida, mmoja kati ya washambuliaji ambao walisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya USM Alger kutoka kule Algeria. Mmoja kati ya washambuliaji ambao walipewa nafasi kubwa sana kuweza kufanya vizuri, na tumeona of course kwenye ile orodha ya wafungaji akiwa na 10 plus ya magoli, lakini bado ameendelea kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeona kwenye michezo ya kimataifa mara baada ya kufanya vibaya tumeona nafasi akipewa Steven Mukwala, mmoja kati ya washambuliaji ambao wamesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Asante Kotoko, raia kutoka Uganda. Kwa hiyo nafasi ya Leonel Ateba Mbida kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni finyu, na ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini Joshua Mutale Budo bana ni moja kati ya wachezaji ambao hivi karibuni moto ni kama ameuwasha kuanzia kwenye ule mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch, lakini pia tuliona kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane, moja kati ya wachezaji ambao waling'ara na aliweza kufunga goli, na nikukumbusha kwenye mchezo wa fainali ni man of the match kwenye mchezo huo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Budo alianza kuonyesha makali yake, na unaambiwa mpaka sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka Budo abaki na kuna wengine ambao wanataka Budo aondoke. Mpaka sasa ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza ukasema wameugawa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kusalia kwa Budo. Kwa hiyo tunasubiria pia kuona kwenye dirisha kubwa la usajili kama Budo atabaki, lakini tetesi zimeendelea kumhusisha Budo kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Che Malone, moja kati ya mabeki ambao wamefanya vizuri, lakini majeraha pia tuliona hapo katikati iliweza kumwandama, lakini alirejea, na tumeona pia kocha Fadlu ameendelea kumjumuisha kwenye kikosi, lakini bado ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Aishi Salum Manula, yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuzungumzwa kwamba msimu ujao hatakuwa sehemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tetesi zinazungumza kwamba tayari Aishi Salum Manula ameshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo anarejea alikotoka. Tunafahamu Simba walimsajili Aishi Salum Manula kutoka ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo tetesi zinazungumza kwamba tayari Aishi Salum Manula hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pia, na hiyo ni kutokana pia na ujio ama tetesi zinazomhusu kuja kwa Issa Fofana, goalkeeper wa klabu ya Al Hilal kutoka Sudan. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wasiwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hii inakuja mara baada pia ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na bodi ya washauri kukaa pamoja na kuanza kujadiliana masuala mazima kuhusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kubwa zaidi ikiwa ni usajili kuelekea kwenye
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.